Duniani, utengano kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo, ufarakano katika ndoa, utoaji wa mimba, kutupwa kwa watoto majalalani ni kazi yako moyo wewe. Mimi nakushangaa wewe. Moyo, moyo una mashaka, na nina mashaka na wewe moyo.
Na msikilizaji, karibu sana katika kipindi cha Pro Life, utetezi wa uhai. Kama ilivyokuwa ada kila siku kama ya leo, tunakuwa pamoja katika kipindi hiki ambacho tunaenzi na kutetea uhai. Basi msikilizaji, kwa majuma kadha hivi tumekuwa pamoja tukiendelea kusafiri katika kuhakikisha kwamba tunapanga uzazi kwa njia ya maumbile, na hivi leo tutakwenda kutazama kanuni ya kupata watoto. Kanuni ya kupata watoto. Basi naona studio namba 2 tayari wamekwisha jiandaa, naomba niwakaribishe tusafiri pamoja, lakini pamoja nao mimi naitwa Happiness Mlewa. Studio namba 2, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Habari za tangu kama juma moja hivi, majuma mawili.
Nzuri.
Nzuri.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Umeshaanza tumsifu Yesu Kristo, endelea na salamu malize kabisa.
Eti
Yeah.
haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Mwanakondoo ameshinda.
Tumfuate.
Tumfuate.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Alaikum salam.
Karibuni.
Asante. Basi tujiweke mbele ya Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina. Mungu wetu na Baba yetu, nakushukuru kwa namna ya pekee kwa ajili ya siku hii ambayo imeiweka rasmi kwa ajili ya watu wako wapate kujifunza juu ya zawadi kubwa ya uhai na pia juu ya kushiriki uumbaji pamoja nawe. E Mungu, tunajiweka mikononi mwako, tunaweka pia na wasikilizaji wetu wote, ili elimu hii tunaenda kutoa, Roho wako apate kuangaza mioyo yao, wapate kuelewa kadiri ya hekima yako, na hivyo basi kuendelea kuishi hayo kadiri ya utukufu wako katika familia ulivyokusudia wewe. Ni kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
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 Na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Haya, asante dada Hepi, pamoja kwamba wiki iliyopita kuwepo, lakini tuliendelea na dada mwingine mpaka hapo. Sasa wiki iliyopita tuliongea juu ya kanuni za kupumzika kuzaa, na ndio maana leo sasa tunazungumza juu ya kanuni za kupata watoto, kupata mtoto. Sasa kanuni za kupumzika kuzaa nisema hivi, njia hii ya Billings Ovulation Method au njia ya kuangalia njia ya ute ni tuna kanuni nne na kanuni zote nne zinategemeana. Kanuni ya kwanza ni ile kanuni ya kutogusana, yaani siku zile ambazo wazazi au mume na mke wanandoa wameamua kutoshiriki tendo la ndoa au kulingana na hitaji lao au makusudio yao, siku hiyo si ya kushiriki tendo la ndoa, basi wasigusane kabisa, yani kuacha tendo la ndoa kabisa wakati wa siku hizo zote za uzazi, yani asiweze mtu kumwaga labda mbegu nje wala mapajani wala kinanani wala kugusana viungo vya uzazi kwa nje. Na sababu tunayo, sababu ni kwamba tone moja tu naweza ikatoka kabla ya ule mchushio wenyewe, na hivyo mbegu zikaweza kupenya katika ute wa uzazi kama upo na kuogelea hadi kwenye tumbo la uzazi na kwenye mirija na mtoto akatungwa. Na kisha huyu baba atakuwa wa kwanza kukataa mtoto huyu kwamba sie, na wala asimwage mbegu nje. Kwa hiyo basi hiyo ndio kanuni ya kutogusana, na wala wasitumie dawa za majira. Kuna wengine wana zile siku zile zinapofikia zile za usiku za uzazi wanasema hapana, sasa hizi kwa kuwa hatutaki sasa hivi mtoto, basi tutumie dawa, kumeza vidonge, haviwezi kufanya kazi. Au wasitumie kondom katika siku hizo, kwa sababu kondom pia haiwezi kuaminika kwa 100%. Kanuni za mapema zenyewe, kanuni ya pili ni kanuni za mapema. Kwa hiyo kanuni za mapema zinahusu siku za mapema. Wale ambao walikuwa wakitufuatilia vyema, tuligawa mwandamo katika siku katika sehemu tatu: siku za mwandamo mmoja, Kwanza nikumbushe tu mwandamo ni muda kwa kutoka siku ya kwanza ya hedhi hadi siku ile ya kwanza ya hedhi inayofuata, na katikati hapo kuna mabadiliko mbalimbali. Na hivyo basi siku za mapema ni kuanzia siku ya kwanza ya hedhi hadi siku moja kabla ya kilele, na tulisema kwamba sehemu ya pili ya mwandamo ni kilele na siku tatu baadaye. Na kilele ni nini? Kilele ni siku ya mwisho ya mama kujisikia kuteleza, na ndio uwezekano mkubwa wa kijiyai kuchopoka hapo, na kijiyai kinaweza kuchelewa kuchopoka kwa masaa 48. Hivyo kwa siku tatu baadaye kinaweza kuwa kiko hai, kwa kuwa kijiyai kinapochopoka kinaishi masaa 24 tu. Na hivyo basi kilele na siku tatu zote zina uhai, zina uzazi, samahani. Sasa sehemu ya nini ya tatu ni siku za baadaye. Siku za baadaye ni kuanzia siku ya 4 baada ya kilele hadi mwisho wa mwandamo. Kwa tunapozungumza kanuni za mapema, maana yake tunamaanisha siku, yani hii kanuni inahusu siku za mapema tu, na hivyo basi itahusu kuanzia siku ya kwanza ya hedhi hadi siku moja kabla ya kilele. Kwa hiyo siku hizo zingine zina uzazi na zingine hazina uzazi. Hivyo sasa kanuni hii inasemaje? Kuacha tendo la ndoa wakati wote wa hedhi, kuacha tendo la ndoa wakati wa damu kidogo au siku na siku tatu baadaye, au kuacha tendo la ndoa siku za uzazi, siku zile mama anaona ute wa uzazi, na siku tatu baadaye. Na kushiriki lini sasa? Kushiriki tendo la ndoa wakati ule ambapo kuna ukavu, kuna ute mzito usiobadilika badilika siku hadi siku mfululizo, au kwa aina ya maji maji yanayoendelea hata kwa wiki mbili na mfululizo, hasa kwa mama ambao ananyonyesha. Kwa hiyo anayatambua baada ya wiki mbili kwamba hayo hayana uzazi. Kwa hiyo kwa njia hiyo wanaweza kushiriki ibada yao ya ndoa jioni tu na si kesho yake. Kwa nini jioni tu? Kwa sababu jioni tu, kwa sababu mama ana hakika toka asubuhi hadi jioni hajaona dalili yoyote inayoashiria uzazi, na si kesho yake, kwa sababu mama hawezi kutofautisha ute wa baba na ute wake siku ya kesho yake. Kwa hiyo ni vizuri waiache. Sasa kanuni nyingine nilisema ni kanuni ya kilele. Kanuni ya kilele inahusu siku ya kilele na siku tatu baadaye na baadaye siku za baadaye. Kwa kanuni ya kilele inasema kuacha tendo la ndoa siku za uzazi, siku ya kilele na siku tatu baadaye, na tendo la ndoa linawezekana siku ile ya 4 baada ya kilele hadi mwisho wa mwandamo, wakati wowote, siku yoyote, saa yoyote kwa kipindi hicho. Kwa nini? Kwa sababu mbegu pale zinakufa chini ya nusu saa zote, kwa kuwa kijiyai kimekwisha kufa hata kama kilichochelewa kuchopoka, na mlango wa tumbo la uzazi umefunga na hautengenezi ute wa uzazi, na hivyo mazingira ya sehemu za ndani za siri ni tindikali, kwa hiyo mbegu zinakufa kabla ya nusu saa. Sasa basi, baada ya kuzungumza hizo kanuni hizo tatu za kupumzika kuzaa, lakini sasa twende katika kanuni sasa ambayo ndio somo la leo ya kutafuta mtoto. Kanuni hizi za kupumzika kuzaa tulizielezea pia katika michoro yetu ya aina mbalimbali ya mifano ambayo tulikuwa tumeifanya hapo mwanzo. Na pia hata kanuni hii ya kutafuta mtoto tutaweza kuifanya katika michoro michache tutatoa mfano mmoja katika ile chati ya wastani, pia chati ile ya mwandamo mfupi na chati ya mwandamo mrefu. Sasa pamoja na majonzi makubwa ambayo dada yetu Grace alikuwa nayo, lakini kwa kuwa anawapenda sana wasikilizaji, ameona ni vizuri afike huku ili naye aweze kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki, katika kuelimisha umma huu katika bado kuipenda familia na kumpenda Mungu. Basi nimpe nafasi yeye angalau aseme chochote, alafu tuendelee sasa kunitoe sasa nini hii ya kanuni Nieleze kanuni hii ya kutafuta mtoto ikoje, alafu ataendelea sasa kutusomea ile michoro yetu, alafu tutaelezea sasa moja baada ya moja lini wanafikiri wangeliweza kupata mtoto kulingana na mfano huu ambao tutautoa. Karibu Douglas.
Asante sana ndugu katibu. Mimi nawashukuru kwa namna ya pekee Radio Maria kwa kunifariji na kutoa taarifa kwa ndugu jamaa na marafiki, na kweli nimefarijika, nimepata message nyingi sana na simu nyingi sana. Nawashukuru sana, Mungu aendelee kuwatia nguvu. Sina la ziada zaidi ya hilo.
Asante.
Ndio,
Basi kanuni ya kutafuta mtoto ni kufuata kanuni za mapema. Kwa nini tunafuata kanuni za mapema? Kwanza ni ili mama apate kugundua lini ute wa uzazi unaanza. Kwa hiyo akiwa anaendelea mfululizo kila siku kila siku katika kutafuta mtoto na anaendelea na ibada kila siku, ni vigumu mama kutambua kwamba ute wa uzazi unaanza lini. Kwa hiyo anapofuata kanuni za mapema ambazo zinasema kuacha tendo la ndoa siku zile za hedhi, kuacha tendo la ndoa siku za damu kidogo au ute wa uzazi, yani ute ule mzito unapoanza, na kufanya kushiriki ibada ya ndoa siku ile ambayo mama hana kiashiria cha uzazi jioni tu na si kesho yake. Kwa hiyo basi anapofuata kanuni hii atatambua lini ute wa uzazi wenyewe unaanza. Na hivyo basi kwa kuwa anatafuta mtoto, hapa nasema mtoto wa aina yoyote kwanza, na labda vipindi vijavyo tutakuzungumza sasa watoto kuchagua jinsia. Kwa hiyo basi ni kuanza kufanya sasa tendo la ndoa wakati ule mama anajisikia utelezi na siku mbili baadaye. Nirudie, wanafuata kanuni za mapema ili mama agundue lini ute wa uzazi unaanza, na pia sasa kushiriki ibada ile ya ndoa siku ile mama ataanza kujisikia utelezi au kuona ute wa utelezi na siku mbili zinazofuata. Na niseme hivi, ute wa uzazi hauanzi tu ghafla. Unaweza mama anaweza kusikia ute mzito na baadaye ukaendelea ute wa utelezi hadi ukafikia utelezi mwingi sana, mwishowe akajisikia utelezi hata bila kuona ute au kuona ute, na baadaye unarudia unakuja sasa ute mzito au unakuja ukavu. Siku ile ya mwisho tunaita kilele, ile ambayo anaisikia utelezi siku ya mwisho. Kwa hiyo sasa kanuni hizi za mapema zinahusu hizo siku kabla, na hivyo basi mama anaacha siku hizo na kufuata kanuni za mapema ili ute utelezi utakapoanza apate kushiriki, na hapo atapata mtoto yoyote, awe wa kiume au wa kike, kadiri atakavyoshiriki kadiri ya kanuni hiyo. Sasa nifanye hivi, tuende sasa katika mwandamo wa wastani ili tuone uwezekano wa hawa wazazi wa aina hii katika mchoro katika kundi hili la wastani wangeliweza kupata mtoto lini kutokana na mwandamo huo wa wastani. Karibu Douglas.
asante sana. Naomba tuandike mchoro wetu huo wa wastani, naandike 1 mpaka 30, 1 mpaka 30. 1, andika neno damu, 2 damu, 3 damu, 4 damu, 5 ukavu, 6 ukavu, 7 ukavu, 8 ukavu, 9 ukavu, 10 ukavu, 11 ukavu, 12 ute mzito, 13 ute mzito, 14 ute unaovutika na kuteleza. Funga, chora mstari kutoka kushoto kuelekea kulia, kule pembeni andika siku za mapema. 15 andika ute unaovutika na kuteleza, weka dash kilele. 16 ute mzito 1, 17 ute mzito 2, 18 ukavu 3. Funga, chora mstari kutoka kushoto kuelekea kulia, pembeni kule andika kilele na siku 3 baadaye.
19 ukavu, 20 ukavu, 21 ukavu, 22 ukavu, 23 ute mzito, 24 ute mzito, 25 ukavu, 26 ukavu, 27 ukavu, 28 ukavu, 29 ukavu. Chora mstari kutoka kushoto kuelekea kulia, funga, andika kule pembeni siku za baadaye na 30 andika damu.
Asante. Sasa huo umeona ameuelezea vizuri kwamba tayari unaonekana siku za mapema zipo, kilele na siku 3 baadaye na siku za baadaye. Sasa kwa wazazi hawa wanaotafuta mtoto, basi wataangalia siku zile za wanafuata kanuni za mapema, yani kwa siku zile za kwanza, siku 4 za damu wanaacha tendo la ndoa, na hivyo basi ikiwezekana wana hamu sana ya kuendelea kushiriki ibada hiyo ndoa, siku ile ya 5 wanaweza kushiriki, na hivyo akishiriki siku ya 5, siku ya 6 wanapaswa kuacha, siku ya 8 wanaweza kushiriki, siku ya 7 wanaweza kushiriki, ya 8 hivyo waache, siku ya 9 uwezekano wa kushiriki wanaweza, na wakishiriki siku ya 9 maana yake ya 10 wapate kuacha. Siku ya 11 unaweza kushiriki, lakini siku ile ya 12 ute mzito umeanza. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba ute wa uzazi unaweza kuwa umeanza. Hivyo basi siku ile ya 12, ya 13 wanaacha kabisa, na hadi hapo ute wa utelezi utakapoanza, ambao hapa katika mwandamo huu umeanza siku ile ya 14. Kwa hiyo kwa kuwa sasa wamefuata kanuni za mapema hapo, na siku 14 ni siku ya mwisho katika kanuni zile za mapema, na siku ya 15 ni kilele. Hivyo basi wanashiriki siku hii aliyoona ute, yani siku ya 14 na siku mbili zinazofuata, maana yake siku ya 14, siku ya 15 na siku ya 16, basi hapo wanatafuta mtoto. Sasa ushiriki mwingine watakaoendelea kushiriki hapo si wa kutafuta mtoto, bali tu ni katika kukamilishana katika hamu yao ya ibada ya ndoa. Lakini ushauri mkubwa ni kwamba katika siku hizi chache, hizi siku za kuanzia siku ile ya kwanza ya damu mpaka siku hii anapoona utelezi, ikiwezekana wazazi wanaweza kuacha kabisa wasishiriki hadi hapo watakapoona ute huo. Ikiwa ni hii ni lazima kushiriki basi. Na kwa nini ninashauri hivyo? Nashauri hivyo kwa sababu basi inahitajika mbegu nyingi zenye nguvu, na kama watashiriki mfululizo, manake inawezekana kusiwepo na mbegu bora zaidi katika kurutubisha kijiai na hivyo kupata mtoto. Kwa hiyo kwa wale wazazi ambao wanatafuta mtoto katika siku hizi za kabla ya nani ya kilele, ni vizuri kupumzika au mara moja moja sana ikibidi katika kufuata kanuni zile za mapema. Basi twende mchoro wa mwandamo mfupi.
Asante sana. Mwandamo mfupi tuandike 1 mpaka 24, 1 mpaka 24. 1 andika damu, 2 damu, 3 damu, 4 damu, 5 damu, funga. 6 ute mzito, 7 ute wa kuteleza, 8 ute unaovutika na kuteleza, weka dash, andika kilele. 9 ute mzito 1, 10 ute mzito 2, 11 ukavu 3, funga, chora mstari wako kuelekea kulia, andika pembeni kule, andika uzazi upo. 12 andika ukavu, 13 ukavu, 14 ukavu, 15 ukavu, 16 ukavu, 17 ukavu, 18 ukavu, 19 ukavu, 20 ukavu, 21 ukavu, 22 ukavu, 23 ukavu. Na kule pembeni andika hakuna uzazi kwa sababu 1, kijiai kimekufa; 2, mlango wa tumbo la uzazi umefungwa na ute mzito sana; na 3, mbegu za baba zinakufa kabla ya nusu saa. Na 24 andika neno damu.
Asante. Kwa hiyo tuseme hivi, katika mwandamo huu wa mfupi ambao ni wa siku 23 tu, maanake siku ya 28 umeanza mwingine. Basi siku zile za kwanza anaacha mpaka siku ile ya 5, kwa sababu ni siku za damu, na tumesema kwamba anaanza kufuata kanuni za mapema kwanza, alafu ndipo anaingia katika kanuni ya kutafuta mtoto. Kwa hiyo kanuni za mapema ni kuacha tendo la ndoa, siku zile za damu, siku zile za uzazi na siku 3 baadaye. Kwa hiyo basi katika hili siku mpaka ya 5 wanaacha kushiriki, lakini siku ya 6 umeanza ute wa uzazi, ute mzito hapa, wanaacha na mpaka waone ute wa utelezi. Kwa siku ya 7 ute wa utelezi umeanza, wanaweza kushiriki hapo, na siku ya 8 ute umeendelea, wanaweza kushiriki, na siku ya 9 ute mzito. Kwa hiyo sasa wameanza siku ile ya kwanza ya utelezi ambayo ni na siku 2 baadaye, yani ya siku ya 8 na ya 9. Na hapa siku zinazofuata wanaweza kuendelea kushiriki tu ya katika hali ya kuendelea, si kutafuta mtoto, bali katika hali ya kuweza kuwaunganisha kuwa mwili mmoja. Na mwandamo huu mfupi huleta shida sana, hasa kwa wengi, kwa sababu wengi wamekaririshwa kwamba siku ya 14 ni siku ya kupata mtoto. Kwa hiyo wanaanza siku ile ya 10, wakati mwingine wanaanza siku ya 10 kuendelea. Sasa kama siku ya 10 ndiyo siku ameanza kushiriki kwamba anatafuta mtoto, na huku tayari ute wa utelezi ulianza siku ya 7, basi na kama na siku ya kilele ilikuwa siku ya 8 na kijai labda kimechopoka siku ya 7, siku ya 8, siku ya 9 kitakuwa hakipo hai. Kwa hiyo anapoanza kushiriki siku ile ya 10, tayari maana yake ni kwamba tayari anashiriki wakati kijai kimekwisha kufa. Kwa hiyo muhimu nisisitize kwamba tusiangalie kuhesabu siku, hata katika ule mfano wa kwanza tuliotoa mwandamo wa wastani, tuangalie kiashiria cha uzazi ambacho ni ute wa uzazi, yani ute unaovutika na kuteleza, au mama kujisikia utelezi sehemu za siri na bila kuona hata ute, lakini hali hiyo anachoiona ndiyo kiashiria cha uzazi. Hivyo basi wakati mwingine katika mwandamo huu mfupi unaanza damu inaweza kuanza katikati ya, yani ute wa utelezi ukaanza siku ya 4 au ya 5, wakati bado mama anajihisi damu. Kwa hiyo katika hali hii wazazi wanaotafuta mtoto wanaanza kushiriki ibada ya ndoa kuanzia siku ya 6, hata kama kuna damu, ili waweze kupata mtoto, ikiwa damu hiyo imechanganyikana na utelezi. Wakati mwingine siku hiyo ya 6 inaweza ikawa ndio ina utelezi, inaanza siku ya 4 ya utelezi hadi siku ya 7, au siku hiyo ya 6 ikawa ndio mwisho na kilele. Kwa hiyo basi wanaweza kushiriki kuanzia siku ya 6 hadi na siku 2 zinazofuata, ikiwa huyu mwandamo ni mfupi ulioungana na damu na utelezi, damu na utelezi pamoja. Mwandamo kama wa siku 18 au siku 19 unaweza ukatokea katika hali hiyo. Na sema hivyo kwa sababu wazazi wengi wa aina hii wanapata shida kupata watoto, kwa sababu wanapongoja siku ile kwamba sasa wasubiri mpaka damu iishe na hali ile ya utelezi ipate kuisha, basi kijai kinakuwa kimechopoka. Uwezekano wa kuchopoka kwa kijai hauwezi kuwa chini ya siku 5. Kwa hiyo basi ndio mwandamo mfupi zaidi unaweza kutokea. Kwa hiyo kwa hali hiyo, baada ya siku ya 6 kijai kinaweza kikawa kipo hai, basi wanaweza kushiriki siku hiyo na siku 2 zinazofuata. Wengine ambao wanapata shida sana katika uzazi, wanakaa miaka mingi bila kupata mtoto, wanapata utata mwingi, ni wale ambao wana mwandamo mrefu. Na hivyo pia sasa tuangalie pia hawa mfano katika mwandamo mrefu.
Asante sana. Mwandamo mrefu andika 1 mpaka 44. 1 mpaka 44. 1 andika damu, 2 damu, 3 damu, 4 damu. Funga, chora mstari kutoka kushoto kuelekea kulia. Pembeni kule andika uzazi upo. Ute wa uzazi unaweza kujificha katika damu ya hedhi.
5 andika ukavu, 6 ukavu, 7 ukavu, 8 ukavu, 9 ukavu, 10 ukavu, 11 ukavu, 12 ukavu, 13 ukavu. Funga, kuchora mstari kutoka kushoto kuelekea kulia. Pembeni kule andika hakuna uzazi, mbegu za baba zinakufa kabla ya nusu saa. 14 andika ute mzito. 15 ute mzito. 16 ukavu andika 1. 17 ukavu andika 2. 18 ukavu andika 3. Kule pembeni kule andika uzazi upo kwa kushuka chini, uzazi upo. 19 andika ukavu. 20 andika ukavu. 21 ukavu, 22 ukavu, 23 ukavu, 24 ukavu, 25 ukavu. Chora mstari wako kufunga. Pembeni kule andika hakuna uzazi, mbegu za baba zinakufa kabla ya nusu saa. 26 andika ute mzito. 27 andika kujisikia kuteleza dash kilele. 28 andika ute mzito 1. 29 ukavu 2. 30 ukavu 3. Funga, chora mstari wako kutoka kushoto kuelekea kulia, alafu kule pembeni andika uzazi upo kwa kushuka chini. Yaani ile 26 mpaka 30 andika uzazi upo kwa kushuka chini. 31 andika ukavu, 32 ukavu, 33 ukavu, 34 ukavu, 35 ukavu, 36 ukavu, 37 ukavu, 38 ukavu, 39 ukavu, 40 ukavu, 41 ukavu, 42 ukavu na 43 ute mzito. Chora mstari wako kutoka kushoto kuelekea kulia, funga. Pembeni kule andika hakuna uzazi kwa sababu: 1, kijiyai kimekufa. 2, mlango wa tumbo la uzazi umefungwa na ute mzito sana. 3, mbegu za baba zinakufa kabla ya nusu saa. Na 44 andika damu. Huo ndio mwandamo mrefu.
Basi huo mwandamo mrefu ambao ni wa siku 43 unaweza ukazidi hapo hata siku 50 au hata zaidi ya hapo. Lakini katika mwandamo huu tumeona siku ya kwanza mpaka ya 4 ni siku za damu, na siku ya kilele hapa ni siku ya 27. Kwa hiyo katika mwandamo huu unaweza ukawa hata zaidi ya hapo. Lakini katika mwandamo huu, kwa hiyo siku za mapema ni kuanzia siku ile ya kwanza hadi siku ya 26. Hapa sasa katika kutafuta mtoto tunatumia kanuni za mapema kuanzia siku hii ya kwanza hadi siku ile ya 26. Na hapa tutafanyeje? Siku nne hizi za damu tunaziacha, na hivyo siku ya 5 mpaka siku ya 13 hapa tayari mbele nafikiri umeandika kwamba uzazi hakuna na mbegu zina baba zinakufa. Lakini hatuwezi wazazi hawa hawawezi kila siku kushiriki kwa kuwa uzazi haupo katika hali hii ya ukavu, kwa kuwa hawajui lini ute wa uzazi utaanza. Kwa hiyo siku hii watakuwa siku moja wanaposhiriki jioni, wanashiriki jioni tu na kesho yake wanaacha. Kila wanaposhiriki katika siku hizi basi iwe ni jioni tu, na wanaposhiriki hiyo jioni, kesho yake wanabidi siku hiyo waiache, na ili waweze kutambua lini ute wa uzazi umeanza. Na kwa mfano sasa, siku hii ya 14 kumeanza ute mzito, maana hiyo ni kiashiria kwamba ute wa uzazi unaanza. Na siku ya 15 ute mzito, lakini siku ya 16 ule ute haukuendelea kuvutika wala kunyumbuka ili kufikia kilele. Kwa jinsi hiyo, maana yake ni kwamba kizazi hiki kijiai kilichokuwa kimeanzishwa kuiva yawezekana kimesitishwa. Na kwa hali hiyo basi, kwa kuwa ute huu haujafikia ute wa utelezi, basi wanabidi waache siku hizo mbili za ute mzito na siku tatu baadaye katika kufuata ile kanuni za mapema.
Na hivyo basi siku ya 14, 15 wanaacha, na siku ya 16, 17, 18 wanaacha kushiriki. Siku ya 16 wanaweza kushiriki hadi siku ya 10 na siku ya 25 iwashiriki jioni tu na si kesho yake, ili kutambua lini sasa ute mwingine wa uzazi utaanza. Siku ya 26 tayari ute wa uzazi umeanza, na siku ya 27 umefikia hatua ya utelezi. Hii 26 ameona ute mzito, na siku ile ya 27 ameona amejisikia utelezi. Na kwa njia hiyo basi siku hii ndio watakaoanza kutafuta mtoto huyu, na watashiriki ibada ya ndoa siku hiyo na siku mbili zinazofuata, yaani siku ya 27, siku ya 28 na siku ya 29. Baada ya siku hizo zinazofuata mpaka siku za baadaye hakuna uzazi. Kwa hiyo wanaweza unaposhiriki si kwa ajili ya kutafuta mtoto. Kwa hiyo unaweza ukaangalia. Basi niendelee kusisitiza kwamba wazazi wanaotafuta mtoto inapoanza damu ya hedhi wanaacha siku zile zinazofuata za ukavu, washiriki jioni tu na si kesho yake, yaani siku moja, kuhakikisha kwamba mama huo ute haujaanza. Ute mzito unapoanza wasubiri ili kuangalia, na wakati wanasubiri si hasara, kwa sababu baba mbegu zinaendelea kukomaa na kuiva, na unapoisha ule ute mzito haukufikia utelezi, basi waache na siku tatu baadaye, kwa sababu hawana hakika, wasifanye kubahatisha. Na unapoanza ute wa utelezi, basi wanashiriki siku hiyo na siku mbili zinazofuata. Katika iwe ni mwandamo mfupi, iwe ni mwandamo mrefu, iwe ni mwandamo wa wastani, wakifuata kanuni hiyo ni mapema na rahisi sana kupata watoto. Sasa katika juma litakalofuata sisi tutazungumza sasa juu ya kutafuta mtoto wa kike au kutafuta mtoto wa kiume. Nataka leo tuelewe jinsi hiyo ya kutafuta mtoto kwa jinsi hiyo, ili sasa tutakapokuwa tumeongea juu ya kutafuta mtoto, kuchagua sasa jinsi mtoto wa kiume au wa kike, iwe ni rahisi. Labda sasa nieleze hivi, wengine wanaweza kusema sisi tunashiriki hivi, mbona hali hatupati mtoto katika hali hii? Na wengine wamekwisha anza kujaribu, kwa sababu kuna wengine tayari katika walikuwa wana hamu sana ya kupata mtoto na walikuwa wakiwasiliana na mimi kwenye simu, na ikawa siku hizo hawawezi, mbona sasa mimi nimefanya hivyo na sijapata. Sasa yapo mambo sita yanayowezesha uzazi uwepo. La kwanza kabisa ni uzima wa vijiai. Vile vijifuko, ile ovari, kijifuko kile cha kijiai kinatakiwa kiwe na afya njema kizima, kwamba kinapokea chachu ile ya kuivisha kijiai, na kijiai kinaiva, kinapevuka kule ndani na kinatoka ndani ya ganda lake na kuchopoka na kuingia kwenye mrija. Nini kinaweza kuharibu vijifuko hivi visipevushe vijiai, au hata kama vijiai vimepevuka visiweze kuchopoka kutoka kwenye mifuko yake? Moja, yawezekana ni ulemavu, ulemavu ambao labda hana vijiai mle ndani, amezaliwa bila vijiai. Au ya pili, na kama amezaliwa bila vijiai, huyu hawezi kupata hedhi kwa sababu hakuna kijiai chochote kinachoiva na kutayarisha ngozi nyororo ambayo itaweza kutoka. Pili, anawezekana vikaharibiwa kwa ajili ya chachu za dawa za majira, hormonal contraceptives, dawa, vidonge, sindano, vipandikizi. Nne, inaweza kuharibiwa na magonjwa ya zinaa. Kwa hiyo basi, ya pili ni mirija. Mirija, anasema hapa mirija ni kwa upande wote mbili, yaani mwanaume na mwanamke, mirija yao ile ambayo inasafirisha mbegu au mirija hii inayopokea kijiai na baadaye mbegu kusafiri humo kuipelekea kwenye kijiai ili kurutubisha kijiai, inapaswa kuwa mizima, inapaswa kuwa inacheza, inapaswa kuwa haina makovu ndani, inapaswa kuwa haijaziba. Na hivyo basi mirija inafanyeje? Inaweza kupata shida kwa ajili ya nini? Ikaharibiwa kwanza na dawa za majira, yani hormonal contraceptive, sindano, vidonge na vipandikizi.
Hii mirija inaweza kuharibiwa pia na kitanzi, inaweza kuharibiwa na utoaji mimba. Mirija hii inaweza kuharibiwa kwa magonjwa ya zinaa na kufanya makovu humo ndani, na basi ikasababisha utasa wa huyu mama. Na mirija ya mwanaume ni magonjwa ya zinaa au kukatwa, yani kufanyiwa vasectomy, kama vile vile wamama wanavyofanyiwa BTL, yani kukatwa na kufungwa mirija hiyo. Kwa hiyo hawawezi kupata watoto. Na ya tatu sasa, ya tatu ni tumbo la uzazi lenyewe. Tumbo la uzazi lenyewe, yani uterus, linaweza ngozi ile nyororo ikakua ikafikia hatua ya mtoto kujipandikiza na aweze kufanya nini? Ajizamishe, aendelee kukua humo ndani. Tumbo hili linaweza kuharibiwa na nini? Cha kwanza kinachoharibu ni zile dawa zote za majira, yani vidonge, sindano na vipandikizi, vimelenga katika kuharibu mji huu wa mimba, kuharibu tumbo hili la uzazi. Kwa hiyo hizo ndio imelenga ili mtoto afie hapo, akija na chakula chake kidogo afie hapo, asiweze kujipandikiza. La pili kinachoharibu ni utoaji mimba. Ya tatu magonjwa ya zinaa, na ya nne kitanzi ambacho kinaweza kuwekwa hapo na kuua watoto na kuharibu huo mji wa mimba. Ya nne ni mlango wa tumbo la uzazi, cervix. Mlango huu wa tumbo la uzazi unapaswa kuwa unafikia hatua wakati kijai kinaiva, una vikunjo vidogo vidogo vilivyopo vinatoa ute wa uzazi, ambao tulisema ute huo una faida kubwa kwa sababu unalisha mbegu, unachuja mbegu, unatengeneza vifereji vya kuogelea mbegu, unakinga mlango wa tumbo la uzazi na unasaidia kusukuma mbegu ndani. Mbegu ambazo si bora haziwezi kupita hapo, na kama ute wa uzazi haupo, hakuna mbegu inaweza kupita katika mlango wa tumbo la uzazi, kwa kuwa hakuna itakayochuja wala vifereji havijatengenezwa vya kupita. Kwa hiyo mlango huu wa tumbo la uzazi unatakiwa kuwa mzima, salama kabisa. Na nini kinaweza kuharibu mlango wa tumbo la uzazi? Ni zinaa, multiple partners, yani kushiriki ngono na wanaume wengi kunasababisha magonjwa ya zinaa na kuharibu mlango huu wa tumbo la uzazi, au kansa kwa kansa ya mlango wa tumbo la uzazi ambao unaweza, magonjwa hayo ambayo yanaweza kutokana wakati mwingine na vidhibiti mimba, sindano, vidonge na vipandikizi, au wakati wa kuingiza kitanzi, kamba inapita pale, kunakuwa wazi, wanashambuliwa wadudu, wanaingipenya na kuingia humo na kuharibu tumbo la uzazi na kuharibu pia hata mlango wa tumbo la uzazi. Na kingine kinaweza kuharibu mlango wa tumbo la uzazi ni wakati wa utoaji mimba, kwa sababu vile vyuma vinaingia, mlango unafunguliwa kwa nguvu na kwa muda mfupi, na vikunjo vile vinaharibiwa. Na wasichana wanaweza wanaharibu sana vikunjo hivi vya uzazi kwa kuanza kuchoma sindano wakiwa mapema zaidi, na matokeo ya kuchoma sindano mapema zaidi ya ile za kukinga majira, dawa za majira za kukinga mimba, vikunjo hivyo vinashindwa kukua na kufikia kukomaa, na wanapofikia umri wa kuja kuolewa hawawezi kuzaa tena, kwa sababu hawawezi kuona ute wa uzazi tena. Kingine sasa nimezungumza juu ya mama na baba kwenye mirija. Sasa kingine ni ubora wa mbegu. Hiyo ni ya nne, ni ya tano. Ubora wa mbegu. Mbegu kama ni hafifu, ni si bora, basi haziwezi kupenya katika mlango wa tumbo la uzazi. Na ya mwisho ni mahusiano. Ikiwa mama na ikiwa kuna magomvi, kuna shida ndani ya nyumba, ikiwa kuna masimango, kuna mambo mbalimbali au msongo tu wa mawazo, unaweza ukamfanya hata hamu kubwa tu, yani anakuwa sasa anaona anachelewa, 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 unasababisha sasa mwandamo na mzunguko wake mama huyo usiwe ule wa kawaida, na wakati mwingine vijiyai visiweze kuchopoka, yani ile homoni inayochoposha vijiyai isiweze kuwa ya kutosha kwa sababu ya kelele, matusi, sasa huyu anatujazia choo hapa na kadhalika. Na naamini wasikilizaji watakubaliana na mimi kwamba ikiwa katika ndoa wanaume wakiacha yani ikiwa katika ndoa Itachelewa kidogo miezi 6 kabla mama hajapata mimba, tayari inaweza kuleta shida. Na wapo watu wengine hata marafiki ambao wanaweza kutuma message, wewe sasa shemeji vipi bwana, tuambie, mbona tuone matunda ya utoto, matunda ya ndoa yenu, kala sivyo utarudisha michango yetu na kuwa shida. Sasa basi niseme hayo. Sasa nimwache dada Happy pale, maana nafikiri wasikilizaji waishaanza kumsumbua. Angalau kwa muda huo mchache uliobaki tuwasikilize nao wasikilizaji wetu kama wanalo swali au wana cha kuongeza. Karibu dada Happy.
Asante kaka Mahili, asante na dada Grace pia kwa pamoja
Asante.
kwa maelezo ambayo ameweza kumpatia msikilizaji kuhusiana na mada ambayo tunazungumza leo ya kanuni ya kupata watoto. Ninaamini kila mmoja, sihitaji zaidi kurudia yale ambayo kaka Mahili ameweza kuyaongea, lakini ninaamini wasikilizaji wetu wameweza kusikiliza. Sasa kama utakuwa umesikiliza na ukajenga swali ama ukawa na maoni ama kuna mahali labda kaka Mahili au dada Grace katika kuchora ile chati alikuacha, basi ni nafasi nzuri ya kuweza kupiga simu na kuweza kushiriki katika kipindi cha Pro Life ambapo tunatazama juu ya kanuni ya kupata watoto. Namba zetu ni 0222771734 na 0784313587. Ukipiga namba hizo nitakupokea, na yupo kaka Mahili na dada Grace, ninaamini watakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Hello. Hello, habari yako?
Halo, salama. Habari za kazi dadangu?
Ni njema tu, karibu katika kipindi.
Asante, nashukuru sana dadangu. Yaani mimi hapo dadangu, tuko pamoja kabisa, ila ameniacha tu kidogo kwenye ile ramani ya uzazi. Ningeomba kidogo dada yetu hapa tufanulie kidogo, ili niendelee kuandika vizuri. Tuko pamoja, nashukuru sana dadangu.
Asante sana. Ni nani?
Naitwa Florian Mgure na piga simu kutoka Iringa.
Asante sana, siku njema.
Nashukuru sana, ubarikiwe dadangu.
Amina. Hello.
Hello?
Habari yako?
Salama, samahani.
Ndiyo.
Niacha katika ile chat, naomba arudie tena dada.
Katika ile chati. Haya, asante dada Grace, naamini ipi
Ipi chati?
Ipi?
Naitwa Dajei.
dada Joyce, labda katika chati ipi? Maana alikuwa ametazama pale kwenye mwandamo mrefu, sasa ni chati
Chati ipi?
Mfupi na wastani.
mfupi na wastani.
Mwandamo mrefu.
Mrefu.
Haya, asante.
Haya.
Haya. Hello.
Halo.
Habari?
Nzuri.
Karibu.
Mimi ni Emmanuel Kalalo, napatikana Babati Manyara. Mimi nilikuwa nataka hiyo chati munitumie ili nisaidie katika kupanga uzazi.
Haya, asante. Haya. Hello.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, dada yangu, habari yako?
Nzuri tu, salama.
Salama, karibu.
Naongea na Viki kutoka Zanzibar.
Karibu kutoka Zanzibar, Viki.
Mimi natafuta mtoto lakini naingia tarehe zangu za mapema tarehe 6, lakini sijui tarehe za mtoto.
Okay. Uko unasema?
Naingia tarehe naingia tarehe za mapema, kuanzia tarehe 1, tarehe 2, naingia tarehe 6, natumika siku 3, lakini sijui tarehe zile za mtoto. Kwa hiyo nilikuwa naomba anifahamishe ni tarehe ngapi kati kwa siku hizi 30.
Asante Viki, tunakushukuru. Basi endelea kusikiza hapo hapo redio na ninaamini kama hili atakupatia ufafanuzi.
Nitashukuru sana.
Haya, naomba nipokee simu moja halafu tuje kwa ajili ya kutoa majibu. Hello.
Yesu Kristo.
Milele Amina, karibu.
Asante. Mimi nishukuru sana waongozaji wa kipindi hiki cha ProLife kwa jinsi ambavyo wanatupa elimu nzuri ni namna gani ya kuweza kupata watoto katika mpangilio mzuri ambao kiukweli ndio mpango ambao Mwenyezi Mungu ameweka na si ambao umewekwa, si huu ambao binadamu tunaotumia sisi ni mpango sio hata umewekwa na nani, lakini sema si ni Ibilisi, si ni nani, lakini kwa kweli mpango huu ambao ProLife mnaoeleza sisi, elimu mnayoitoa kwa ajili yetu sisi binadamu kupata watoto, kwa kweli ni mfumo mzuri sana Na ukitumia mfumo katika familia, unaweza ukapangilia tu watoto wako vizuri na ukazaa tu katika mpango mzuri na ukazaa watoto katika kwa vipindi ambavyo vinatakiwa kabisa kabisa na ukafanikiwa. Lakini mimi nisikitike tu kwa kusema kwamba ndugu zetu wa jinsia nyingine, hata sisi wanaume pia, unakuta katika familia mwanamke anaelewa hiki kitu, lakini wanakuambia kwamba ukijaribu kukaa na kuzungumza nao utakuta anakuambia ni kupanga uzazi kwa kupitia maumbile au kupanga watoto kwa kupitia mwili wako, kwa kweli ni mpaka upate sana mwanaume anayeelewa. Usipomkuta mwanaume asiye ambaye haelewi vitu kama hivyo, kwa kweli inakuwa ni vigumu sana sana sana. Mimi nitoe tu rai kwa wanaume, jamani, tuwaelewe mama zetu, na matatizo mengi sana yako kwa kina baba ambao kimsingi wakikutana mwanamke anamwambia, akimweleza kuhusu utaratibu wa kupata watoto kwa njia nzuri hii ambayo ni kwa kupitia mwili, unakuta kina baba wengine hatuelewi na sisi nashindwa kuelewa tatizo ni nini. Halafu pili, mimi nimefurahishwa sana na kwanza kipindi kijacho, kama nitakuwa mzima, nikuomba uhai kwa Mwenyezi Mungu kwamba nisikilize utaratibu wa kupata watoto kwamba ni njia gani utumie upate mtoto wa kiume, ni njia gani utumie kwa kupata mtoto wa kike. Hicho kipindi nakisubiri kwa hamu sana, na naomba watu wa Pro Life muendelee na utaratibu huo huo, msiache kutoa elimu hata kama watu wana mioyo migumu. Bwana wetu Yesu Kristo alifundisha sana, lakini kuna waliomuelewa, kuna ambao hawakumuelewa, lakini wengine wakaendelea na mambo yao mpaka ikafikia mahali akasulubiwa, akamuua. Na pia nyie hivyo hivyo endeleeni na utaratibu huo huo kutoa elimu, ingawa elimu mnaitoa ni nzuri, lakini wakitoka wengine wanaenda tena pembeni, wanapata tena elimu nyingine tofauti na mlioipata. Kwa hiyo wanaenda kutumia ile elimu ambayo ni ya pembeni, wanaona yenyewe ni nafaa zaidi kuliko hii ambayo inatolewa kwa njia nzuri hii ya kwenu. Naomba niishie hapo dada zangu, niwatakie tu kila la heri na mafanikio mema katika kipindi hiki cha Pro Life.
Asante sana kaka yangu, ninakushukuru. Bila shaka ni leo ni Dishayo.
Ndio yeye.
Amina, asante, salimie Mwanza.
Asante.
Asante. Basi ni hizo simu mbili, simu yangu ya mwisho hiyo ambayo nimepokea. Naomba nirudishe kwenu kwa ajili ya ufafanuzi na kuweza kuwasaidia wale ambao tumewaacha katika mada hii.
Asante, labda nianze na Bwana Shayo wa Mwanza kwamba ni kweli wanaume wengi wanakuwa wagumu kuelewa na wengine hawataki kabisa kuelewa, sio kuwa hata ugumu tu, hawataki hata kuelewa. Na hii inawezekana ni kwa sababu ya wimbi kubwa sasa hivi la umame uliopo, na wanaume sasa wanajikinga na ubabe Wanajikinga na ubabe kwa sababu wamama wengi wamekuwa wakitumia vidhibiti mimba, na wanapotumia vidhibiti mimba ubongo wao unakataa tendo la ndoa. Na sasa kama unakataa tendo la ndoa, sasa wanaume wakati mwingine ni kama analazimisha. Kwa hiyo siku zingine zile ambapo ya mama huyu amemeza, ametumia hizi vidhibiti mimba, basi anakuwa sasa hapendi tena hilo ibada ya ndoa. Kwa hiyo inakuwa ni hali ya visingizio vingi. Sasa siku anapofaulu kushiriki ibada hiyo, anaona kama amefaulu. Kwa hiyo sasa mama anapoanza kumweleza juu ya vitu hivi haelewi, anaona sasa, au anapomwambia leo niko katika hali hii, anaona ni kisingizio tu, kwa visingizio vimezidi. Lakini niseme hivi, ikiwa hawa watu wanaongea kila siku na familia nyingi haziongei juu ya kushiriki ibada hii ya ndoa, unakuta tu wanashitukizana tu usiku. Sasa unaweza tukashiriki bila matayarisho, bila chochote kile. Na kama bila matayarisho, manake wanavunja agano lile waliloagana nalo wakati wa ndoa, kwa sababu katika agano la ndoa walikubaliana kwa hiari, kwa utayari na tayari kupokea matunda ya upendo. Na kupokea matunda ya upendo ni kufuata utaratibu huu, na wanaume wanapaswa kuelewa sehemu ya mwili wake, kwa sababu mke ni sehemu ya mwili wake, nini kinaendelea, siku gani za uzazi na zisizo na uzazi. Kwa hiyo basi niungane naye kwamba basi tuendelee kuwasihi hawa wanaume waweze kuwatambua wake zao siku za uzazi na siku zisizo na uzazi, na wake wawe tayari kuwashirikisha, na siku zile ambazo wako tayari wana uhuru huu kwamba siku hiyo, kwa sababu tulisema hata siku zile za kupumzika kuzaa, kuna zile siku ambazo wanaweza kuendelea kila siku wakati wowote na saa yoyote.
Basi wakiwa hivyo, wakitambua hayo, sidhani kama wanaume watakuwa wagumu katika hili, lakini hawashirikishwi toka mwanzo. Alafu pia mila ilikuwa inafanya wanawake waone kwamba mambo haya yanapomshirikisha kwamba leo nimeona utelezi, leo nimeona damu ya hedhi. Kuna mila zingine zilikuwa zinawatenga wanawake hata katika kumpikia mume wake chakula akiwa katika damu ya hedhi. Kwa vitu kama hivyo navyo vileta ugumu. Kwa hiyo tunataka tuepuke vitu hivi na turudi sasa tujue kwamba katika tulipoungana mume na mke kuna siku za uzazi na sisiko na uzazi. Mimi kama mwanaume ninazijua, na kama sijizijui inabidi sasa niungane na mwenzangu, na kama yeye naye hajui twende pale ambapo naweza tukapata msaada wa kujua. Dada Viki wa kule Zanzibar, niseme dada ya nafikiri alikuwa hatufuatilii sana katika vipindi, lakini yeye kila anasema mwanzo tu wa mwezi basi anapata yeye siku tarehe 6 anaweza kupata, anatumika siku 3. Ni kweli yeye hajatambua bado mwandamo wake ni siku ngapi, au amesema okay ni siku 30 alivyosema, lakini hajajua lini katika uzazi. Kwa hiyo yeye katika mwandamo hii asianze kusubiri tarehe ya ngapi, ila asubiri lini ute wa utelezi utaanza. Tayari anatambua kwamba kuna damu ya hedhi. Sasa anapaswa atambue siku ile ya ute wa utelezi unaanza lini, na siku ile unapoanza ndio siku hiyo wanaposhiriki, na ikiwezekana basi mwenzake aweze kuacha siku hiyo ya damu inapoanza hadi siku hiyo ya ute wa utelezi utakapoanza, ili waweze kufanya nini? Waweze kushiriki siku hiyo ya utelezi, na hapo Mungu atawapa watoto. Mwisho nitatoa namba yangu ya simu ili tuweze kuwa tunawasiliana pale ambapo atakuwa anakwama na pale ambapo anashindwa. Na basi na dani kaka Emmanuel anataka tumtumie chati, labda nimwambie hivi, kama yuko Singida, yuko Manyara, Babati, wanaweza kupata vitabu si wapi.
Manyara.
Sasa awasiliane basi na sisi tumtumie kitabu kizima cha maelezo haya, na akienda kama yuko Babati, nafikiri wapo wanafunzi katika walimu sijui yuko Manyara ipi. Akifika Mbulu mjini kuna watu wanaofundisha njia hiyo, labda tukiwasiliana naweza nikampa namba zao za simu wakamsaidia hata na vitabu kama wanavyo. Kama hawana basi anaweza kuwasiliana na mimi nikamtumia kitabu hicho. Hata parokia ya Galapo pia wapo watu ambao wamejifunza elimu hii, na parokia ya Bashnet nafikiri katika jimbo la Manyara, anaweza kuwasiliana mimi nikampa namba zao na akaweza kuwasiliana nao, au akawasiliana mimi nikampa moja, nikamwambia kitabu hiki atapata wapi. Na huyu Floriani wa Iringa pamoja na dada Joyce, niseme hivi hizi chati wewe tayari zilishaanza kukuchanganya eh? Huyu sijui yeye Florian anataka thamani ya chati ipi, hakusema ule mwandamo mrefu wastani. Niseme hivi, labda tushiriki yeye waandae chati yao wao wenyewe, alafu tuanze kuelekezana kulingana na chati yake yeye mwenyewe, siku ya uzazi au siku ya uzazi, au kama wanahitaji mtoto lini katika chati hiyo wangeliweza kupata mtoto, na hapo atakuwa amejitambua zaidi kuliko sasa. Hii nitarudia hizi chati itaendelea kumchanganya na tatizo mliopo ni kwamba wengi wanakariri sasa chati hii siku iki mwingine shanipigia, mbona sasa wewe ulieleza hivi, ya kwangu ina mabadiliko hivi, sasa sio siku hiyo ni siku hii. Nikamwambia he, sasa hapo ndio uanze kuelewa kwamba wamama wanatofautiana, kila mmoja ni wa pekee. Kwa hiyo siku hiyo uliyoiona ndio sasa siku yenyewe hiyo kwako wewe, na hata usikariri hivyo, hata mwanadamu utakaofuata inaweza ikabadilika isiwe hiyo, isikuchanganya. Na wengi wanatumia sasa kufikiri kwamba tarehe ya mwezi kama hivyo, huyu mama tarehe 6 ikibadilika ikiwa tarehe 8 anasema sasa, unaona sasa hii hapa haieleweki, au ikawa tarehe 5 anaona sasa inamchanganya. Hapana, asikariri tarehe za mwezi. Hata tarehe za mwezi wenyewe, kuna mwezi una siku 28, kuna mwezi una siku 30 na kuna mwezi una siku 31. Kwa hiyo basi nafikiri kwa hayo machache, nafikiri wanaweza kunini. Labda nimalizie tu kwa kusema, kwa kutoa namba ili wale ambao wanashindwa kabisa au kuelewa au wana bado dukuduku wanataka msaada zaidi, wanaweza kuwasiliana na mimi kwa namba ya 0787658491, 078765 8491 au kwa namba ya Voda ni 0767 4444 4 ziwe 4 4444 31, na namba ya Tigo ni 0713 4444, yani 4 ziwe 4 59. Kwako dada Epi.
Naam, nikushukuru sana kaka Mahili kwa kuweza kuwajibu japo kwa ufupi hawa wasikilizaji wetu, lakini kwa kupitia namba ambazo wamezitoa ninaamini watakutafuta kama kuna sehemu bado hawajaelewa vizuri waweze kukuuliza vizuri na wewe upate nafasi nzuri ya kuweza kuwaelekeza. Zaidi ya yote, mimi nipende kusema asante kwako kaka Mahili, asante sana dada Grace, Mungu
Asante pia.
Asante sana.
akutie nguvu.
Amina.
Lakini pia ni shukuru jopo zima la Pro Life Tanzania kwa kutupatia elimu hii nzuri ambayo ninaamini inawasaidia wengi sana sana sana, na hao ambao wameelimika wataweza kuwa waalimu kwa wengine. Kwa hivyo basi niwatakie jioni iliyo njema na juma kuu jema, maandalizi mema ya Pasaka. Naamini tutakutana baada ya Pasaka, si ndio?
Ndio, ni kweli kabisa.
Ya baada ya Pasaka Jumanne ijayo.
Basi niwatakie maandalizi mema ya Pasaka.
Basi tunatakia na wasikilizaji wetu pia Pasaka njema, lakini
Asante nawe pia.
Haya, asante.
wajue hakuna Pasaka kabla ya Ijumaa Kuu. Kwa hiyo tushiriki mateso na kuna Alhamisi Kuu, Ijumaa
Amina. Kabisa.
Makuu.
Kuu, Jumamosi Kuu,
Kuu na Jumapili.
Ndio.
alafu sasa ndio baadaye tunaanza kusherehekea Pasaka yenyewe.
Asante sana. Basi mimi ninawashukuru.
Asante.
Asante sana.
Pamoja nao mimi naitwa Happiness Mlewa, nikutakie jioni njema msikilizaji. Asante kwa kushiriki nasi. Mwenyezi Mungu akubariki.
Na nina